You got the keys to my Jeep.
Let's interact on Facebook, Twitter, and Instagram at DJ Young Kenya. Young, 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 Young.
You got the keys to my Jeep. Usistuke sana mrembo, hii ni stick shift. Ignition, ignition, baby, full speed. Speed, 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 speed. Accelerator, speedometer, kuserereka, speedometer, accelerator, speedometer, kuserereka.
DJ Young Kenya. DJ Young.
Busy, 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 blase, blase.
Ati niko.
It's 102.7 Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Sasa hivi ni saa 3 dakika 10 saa za Afrika Mashariki. Yani the only legit concert in the entire world ndio hii hapa hivi. Yani tumeanza na Nyambane, tumekuja na cover katika MC Teardrops, alafu muda siku mrefu nilikuwa naingia naye kwa box yani. Namwambia kwamba dancing moves zangu haziezi, unajua? Yani nimeenda dancing lessons kwa ajili yake tu. Kwa hivyo tutakuwa mnaona videos kwenye Instagram, kwenye Facebook, Twitter, jinsi nimemchomoa.
Dancing moves za Billy ziko holiday Singapore.
Akona dancing move mbili.
Zenye zote haziko kwa BBI. My friend, you have problems.
Hey, Teardrops, bro.
Yeah.
Damn. Hey.
Umechiki vile na face the music.
Hey, boss.
Me, I don't dance.
You don't dance.
I face the music.
Face the music.
Yeah.
Safi.
Hey, boss wangu uli come from nowhere kama sisi mashabiki ambao tukujui, ukaingia kwenye Churchill bro, ukarock vibaya sana, unaelewa?
Yeah. True. Uh-huh. Yeah.
As in the only one ambaye amewahi kuletwa kwenye Churchill, eh? Like what happened ukaingia pale na saizi bado upo ama upo tena?
Nipo. Niseme tena nalipa rent aje. Nipo tena.
Eh.
Ilikuwa tu at some point nilienda kama guest, then Churchill akanikeep and it was a pleasure yani nilipewa through pass.
Naam.
Unajua unapewa walkover. Mimi I think Mungu alinipea walkover na Churchill.
Au vipi? Yaani pass alafu ndo hivyo.
So ikakuwa hivyo yani nikaichapa 2 years alafu nikatake break a year, then nimeback this year tena.
Naam.
Yeah.
Nice one.
We.
So bro, project ni gani sasa tunapiga?
Yeah. Project saizi tunasukuma moja tari sana, tumefanya song together, me and my brother, a very dope spoken word artist anaitwa Mufasa.
Wow.
Aha.
Mufasa.
Yes.
And Mufasa, by the way, boss wetu Mufasa ako ndani ya nyumba pia.
And Mufasa.
Mufasa kama hapa.
Mufasa, hebu njoo kidogo.
Yeah.
Hebu tuonje hiyo kitu mwanzo. Ndio ambao Mufasa ako nayo, unaelewa?
Mufasa in the building.
Yeah.
What up, money?
Yeah.
And you what?
What up?
Peace ipigwe. Peace ipigwe. Wacha afanye peace.
Hebu tuende.
My boys are dying. Some of them are poets. They have written 1,000 poems, but not one has earned them a living. Open mics don't open the door when the landlord closes your house. My boys are dying. Don't let those Nike shoes fool you. There's nothing correct about the heart of a young man who has nothing but his Nike shoes. My boys are dying from being misunderstood. Understand that sometimes the modern woman has a watchman, CCTV cameras, and a mobile app that will send people to fix anything in her house, so the only security she might need from her man is financial. My boys are dying because their pocket is light.
Damn.
My boys are dying because their heart is heavy. Maybe if they had Suzanna Owiyo's voice, they would sing their heart out and just watch it beating right in front of them.
Wow.
My boys are dying from heartbreak, from disappointments. They're not asking to win all the time. They're asking to win at least this one time. My boys are dying because the universe has refused to accept them as stars. Now they're earthbound, bound to be earth. Earth is soil, soil is sometimes called dirt. My boys are dirty. My boys are dying from working in sewers and garbage points without proper gear. The family fears, but it's what steers are leaving, believing tomorrow will come, but the day is leaving. My boys are dying from taking care of families that don't feel taken care of.
Damn.
My boys are dying for bullet wounds. My boys are dying for being boys, for being big boys, for being just boys, for being bus boys, for being in a group of boys. My boys are dying before they are fathers. My boys are dying before they are fathers. My boys are dying because they are fathers. My boys are dying to go farther. They've got bomb lyrics to bomb your TV. Check the temperatures.
Hey.
They are walking degrees. Their minds is a state of art. The state has refused to stay outside. My boys are dying inside. Ask the jail warden. My boys are dying from duodenal wounds, from intestinal wounds. My boys are dying. And all our local leaders keep doing is lying, lying, lying to fly. Russia, Dubai, wonder what to buy. While my boys cannot afford a bus back home.
Damn.
Man.
So revolution itaanza na mimba ya tribalism ikifanywa abortion. Revolution itaanza na sisi kutobaguana na rangi na plasto na wakiweusi utajivunia kujipaka kiwi kama lotion. Revolution itaanza na wananchi wakimeka big picture ya umaskini na corruption, then tupatie wanasiasa ipatie caption. Revolution itaanza na mawatchman wakiwa wamesimama na rungu nje ya milango za bank wakichunga bank account na wa realize hawana hata Twitter accounts. How comes kwa Twitter na follow Bill Gates na in real life na kwa followed back na tweet na follow, kwa followed back na bills kwa gate. Revolution itaanza na mabega wakitingizia matajiri mabega wakiwaambia keep your coins, we want real change.
Wow.
Revolution itaanza na machokora wakitu approach na business proposals za multi-billion dollars. Revolution itaanza na mahoka wakirun streets za jiji wakivaa ma white collars. Revolution itaanza na makanga wakigonga milango za mafree na rhythm na sound ya drumming na demand na dream kuwa free. Revolution itaanza na mimi na wewe. Revolution itaanza na kuku kichinjwa shingo alafu mtoto wake atakuwa adopted na mwewe. Revolution itaanza na sisi tukijua tamari ni mume na Kenya ni mkewe. Revolution itaanza na Kamau na Jelimo wakioana alafu mtoto wao atakuwa ataitwa Wino. Revolution itaanza na madansa tap dance to songs of Lawino.
Wow.
Revolution itaanza na sisi tukienda kwa headphones za mapunk na kuambia it's about time waje kusikiza ngoma za kina Wiz Khalifa na mwanze kusikiza ngoma zetu zinabonga kuhusu wizi wa taifa.
Hey! Sasa unajua Tricky, Mufasa ni wale wasioenda usiwa alafu anajifanya hajui Kiswahili.
Mufasa.
Wanasikia kizunguzungu.
Huyu ukimpea dede na kuzungusha. Anyway, Mufasa amekuwa akiongelea some boys die.
Mazee,
Eh?
Hey.
eish, bro.
Nice one, so deep, eh?
Maze, talent yani, talent.
Talent, eh? So
We hear there's a beautiful song ambao wamerelease yani, ambayo ni kali sana and they're launching it for the first time ndani ya radio zaidi ya radio, sio?
Wacha tusikie.
Eish. Na baadhi wamekuja na mbogi kubwa sana, boy fulani hivi mwingine nani aje bro?
Poa sana.
Mbona umecopy Tricky hairstyle?
Tricky style zao ni tricky.
Ni coincidence tu.
Uko fiti bro?
Niko salama sana.
Wanakuita nani ati?
Jina langu ni Rojazz Oleman. Yeah, na tuna represent mtaa wa Utawala.
Utawala.
Yes.
For the first time Utawala wanaimba.
Bro, hiyo twanging ya Utawala. Bro, Utawala si ni mbao. Shuka Utawala, tushuke Utawala.
Shuka Utawala.
Si ako Kileleshwa. Utawala. Ndio yuko Kileleshwa.
Utawala.
Utawala. I am Mr.
Utawala bro.
Utawala.
How you doing, Mr. Utawala?
I'm doing great.
Uh-huh.
And I like calling myself the Zoo King.
Uh-huh.
I am the golden buzzer of Utawala.
Kwa mpigo yani. Da. Hii track maze, hii track inaongelea nini Teardrop?
Ataongelea sana kuhusu the track, yeye anaitwa Rojazz Oleman. Yeye ndo ametuficha kwa hii song together.
Hii song inaongelea nini bro? Na kwa nini ukaficha wasee wa poetry?
So hii song ni mapenzi. It's a song about love. It is a song about the people who have fallen in love, the people who are in love, and the people who are willing to stay in love.
Naam.
Yeah.
Mapenzi yani.
Mapenzi tu.
Mistari umeandika wewe ama mmeandika nyote?
Mistari tumeandika wote.
Naam.
And it was a very big honor for me to work with Teardrops and Mufasa. And so far hii wimbo imefanya yani like my life is changing because you know always kutana tu na legends yani kwa street and then true, yeah.
Alafu baki hivyo hivyo yani. So from Utawala, out of Utawala to Runda, Karen ama Utawala to Utawala.
To the world.
Utawala to the world.
Juu utawapa.
Young for the first time bwana, brand new track.